Wilbrod Kibozi uliosema yote ni mema, lakini zaidi ninakupongeza kwa jinsi unavyosaidia jimbo kwenye vyama. Wakati hujaja vyama vingine vilikuwa vinanikwepa vinapita mgongoni huko, UWAKA wakiwa mmoja wapo. Lakini uwepo wako umenisaidia sana kujua nani anakwenda wapi. Nakushukuru sana baba, lakini pia kwa jinsi ulivyoratibisha siku ya leo pamoja na kuandaa semina na yote ukishirikiana na walezi wote. Nakushukuru sana baba Askofu. Nawashukuru sana baba Vika pamoja na madekano, kwanza kwa kuwepo, lakini pili kwa kuona umuhimu wa kuja kusikiliza kilichotoka kwenye parokia na zenu. Kuna jambo najiuliza ambalo linahusu ninyi madekano kishirikiana na maparoko pamoja na wale viongozi wa dekania. Sasa naomba muwe wa kweli kama alivyosema Baba Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu. Hivi hii michango mnapopangiwa huwa mnachota kwenye akaunti yenu au ni watu wanachangia mmoja mmoja? Nani anataka kunijibu? Mnachangia moja moja eh? Sasa ni muujiza kwamba tuwachangie, tuwaambie mlete milioni 3, mchange zifike milioni 3 tak, alafu wote wameshatoa. Inawezekanaje? Wale ambao hawakutimiza lengo ni kweli wametoa na zikaja zote. Sasa ninyi mlioleta kamili mnanitia mashaka. Niombe jamani, hata ikizidi, kuna parokia kadhaa hapa, Makole na wapi si, kilichozidi wameleta. Naomba wote tuwe na moyo huo tafadhali sana. Sawa kubwa? Asanteni sana, nashukuru. Madekano mnisaidie katika hilo. Mambo yafanyike kwa uwazi na kwa uaminifu. Msibakize kule, sio zako hizo. Mchange nyingine kwa ajili ya shughuli zenu. La pili, ninashukuru kwa taarifa hizi, lakini kiutaratibu viongozi wa dekania mlitakiwa mmeshaona hili, hasa wale ambao hawakuleta chochote. Kweli kuja hapa na kusema hawa ni dash, nadhani si sawa. Hizi ni taarifa zilitakiwa zitoke kabla, ili viongozi katika ngazi zote, akiwa Baba Kibozi pale juu, awe ameshasema hapana, hapa kuna tatizo lifuatiliwe. Kwa hiyo naamini tuko pamoja na tutaendelea. Mapadri, nawashukuru sana kwa kufika kwa wingi. Wale wana jubilei, asanteni sana. Mishumaa yenu imekuja sasa, nitawakabidhi tu pote ya jirani. Tunaendelea kuwaombea ili mambo yenu yaende kuwa mazuri. Wapendwa sana viongozi wangu, Mzee Mavunde pamoja na kamati yako na ndugu zangu wote, kwa kweli mmefanya maajabu. Tukubali jamani, hawa wazee wanafanya kazi, naomba tuwapongeze, tuwape heshima yao. Kweli wako vizuri, wanasukuma kweli mpaka inapendeza. Na ndugu zangu wote wanaume mliofika, nadhani baadhi yenu mmeona pale zile nondo zinazotokeza kule juu. Jamani, jasho lenu, kazi yenu, naomba mjipongeze. Na naamini hatutabaki na zile nondo juu, maana nimeona ile kamati iliyoteuliwa wako watu wako vizuri sana. Basi karibuni wanakamati, naamini kwa pamoja tutaendelea na kazi itakamilika. Wapendwa sana viongozi wengine mliofika, asanteni sana. Kwanza kwa maneno, wabunge wangu pamoja na viongozi wangu Mzee Pinda wote, asanteni sana. Lakini pia tunawashukuru kwa mchango wenu wa chap chap. Mimi sikutegemea, niseme tu. Nilifikiri mnatusalimia alafu mnaketi. Kwa mkaja kwa nguvu kweli. Jamani, asanteni. Tuwapongeze jamani. Hata wale ambao hawakufika, Mr. Mavunde, naomba waambie vijana wako kule kwamba tume appreciate sana. Niweke kigogo hapo ili tuelewe vizuri. Wapenda sana dada zetu, pamoja na kuwa mmealikwa tu kuja kuona na kusindikiza tena wachache, lakini pamoja na uchache wenu mkatupiga ngumi ya nguvu kweli. Jamani, tupongeze dada zetu, wa mama zetu wako vizuri. Asante sana. Kwaya. Kwaya. Unajua nilipo Basi bana. Kwa kweli nyie moto kotea mbali. Jipongezeni kwanza wenyewe, alafu na sisi tuongezee, tuongezee makofi mengi zaidi. Asante. Basi wapendwa, najua wale wanaokwenda mbali, baba ametukumbusha. Naomba kila mmoja aliyefika hapa ajue tumethamini sana uwepo wako, tumethamini ulichochangia, hata uwepo wako wenyewe ni mchango mkubwa sana. Asante, asante sana. Nimalize tena wapendwa kwa kuwaletea habari njema kwamba benki yenu ya Mkombozi inaendelea kufanya vizuri sana.